Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Napenda kusalimu kwa jina la Yesu. Shalom, shalom. Yes, ni matumaini yangu kuwa umeamka salama, mwenye afya njema na uko na hali yako nzuri tu siku ya leo. Na kama una changamoto ya kiafya, basi Bwana akukumbuke na akuponye, ukawe mzima na mwenye afya tele. Naam, ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa tuifurahie na kuishangilia. Na kwenye siku hii nimekuletea maarifa ya kusaidia kwenye safari yako ya imani, safari yako ya utumishi. Ewe mtumishi wa Mungu, nimekuletea ujumbe ambao utakwenda kuyagusa maisha yako, utakwenda kufungua fahamu zako na utakwenda kuona aha, kumbe kuna namna tamani, kuna namna unatakiwa uendelee kuongezeka na kukua zaidi, kwa sababu kwenye Mithali 24 mstari 5 amesema mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa ukiwa na maarifa, uwezo wako unaongezeka. Maarifa ndio yanaongezaga uwezo wa watu. Maarifa ndio yanaongezaga uwezo wa kila mtu, na mtu hawezi kuwa vizuri bila kuwa na maarifa. Watu wanakuwa vizuri kiuchumi, wanakuwa vizuri kihuduma, ni kwa sababu wana maarifa sahihi, wameyatafuta, wamehifadhi ndani yao, wameyafanyia kazi. Hayo maarifa waliyofanyia kazi yakawafanya wawepo juu hapo walipo leo. Kwa nami siku ya leo nimekuletea maarifa, maana hatuachi kujifunza kila itwapo leo. Tunazidi kujifunza kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana yabariki maneno yake ya leo ambayo wanakwenda kuyasoma na naamini itakwenda kukusaidia mtumishi wa Mungu. Na leo naongea na watumishi wanaofanya utumishi madhabahuni. Naongea na wale ambao wana nafasi ya kusimama madhabahuni. Ukijua wewe una nafasi ya kusimama madhabahuni, huwa unafundisha, huwa unahubiri, basi hapa ni mahali sahihi ambapo unaweza kusikiliza na ukajifunza. Na leo nitawafundisha jambo moja tu ambalo linasema hivi: namna nzuri ya kuandaa somo madhabahuni. Aha. Namna nzuri ya kuandaa somo madhabahuni. Yes, tumekuwa na watu wengi ambao wanaandaa masomo, wanafundisha, na ni vizuri kufundisha na ni vizuri kuhubiri kanisani, lakini kuna namna tu unaweza ukajua, ikakusaidia wewe kuandaa somo lako vizuri, ikakusaidia wewe kuandaa mahubiri yako vizuri, na ukafundisha na ukahubiri vizuri, na watu pia wakaweza kukuelewa kwa ukubwa zaidi, maana watu wanakuja kanisani ili waweze kupata maarifa sahihi ya Mungu. Kwa wewe ambao unasimama madhabahuni, wanatarajia wapokee maarifa, wajifunze kitu kutoka kwako ambacho Mungu amekupatia wafundishe siku hiyo. Amina watumishi. Aha. Basi kuna mambo matatu ya kuzingatia. Mambo matatu ya kuzingatia. Aha, matatu manne ya kuzingatia ambayo unatakiwa uzingatie unapoandaa somo lako. Mambo matatu manne ya kuzingatia ambayo unatakiwa uyazingatie unapoandaa somo lako, iwe unahubiri, iwe unafundisha. Na sana walimu, naomba mzingatie haya, maana walimu ndio mmebeba kazi kubwa ya kuelimisha kanisa, kuelimisha jamii, kuelimisha watu. Amina. Kwa hiyo fuatana na mimi kama wewe ni mwalimu ambaye unatamani ukue, natamani ufike mbali, natamani watu wengi wakufuatilie. Fuatana na mimi siku ya leo, utakwenda kujifunza jambo hapo. Mambo manne ya kuzingatia unapoandaa somo lako. Jambo la kwanza, lazima uwe na kichwa cha habari somo. Aha. Lazima uwe na somo unapoandaa. Huwezi kuandaa kitu pasipokuwa na somo. Unapoandaa somo la kanisani lazima uwe na kichwa cha habari ambacho kitakusaidia na kitasaidia wasikilizaji wako waweze sasa kusikiliza, waweze kuona huyu kwa kusema hivi anataka atufundishe nini hapa. Amina. Ukiwa na somo litawapa mwanga hawa ambao wanakusikia, basi wajue wanajifunza kitu kipya ambacho umekuja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kitu cha pili cha kuzingatia unapoandaa somo lako, unapokuwa kunaandaa somo lako, jambo la pili la kuzingatia, lazima uwe na mwanzo wa somo. Aha, lazima uwe na mwanzo wa somo lako. Lazima uwe na mwanzo wa somo lako. Kila kitu lazima kina mwanzo.
Kwa hata unapoandaa somo lazima ujue unaanzaje kuwafundisha watu, ili ukamate akili zao, ukamate fahamu zao, na waweze kuwa na shauku ya kuendelea kusikiliza unachoendelea kufundisha. Na unapokuwa na mwanzo itakusaidia sasa wewe kuendelea vizuri na huko unakoendelea, na hata wanaokusikiliza waweze kuteka sasa fahamu zao vizuri kukusikiliza kwa makini, kwa sababu umeanza na mwanzo mzuri ambao umefanya waweze kukaa na kutulia kukusikiliza. Amina. Na nakupa mfano tu, nakupa mfano kwa sababu nakufundisha, basi nakupa na mfano pia. Kwa mfano, nasema sasa mwanzo mtumishi, na mwanzo nitawezaje kuanza, au nitajuaje kama hapo ndo nimeanza? Kwa mfano tu, na nakupa somo hili ambalo nalitolea mfano sasa. Kwa mfano, naandaa somo langu hili ambalo linasema zijue silaha za rohoni. Hilo ni somo, umeelewa kichwa cha somo hicho nimeandika, zijue silaha za rohoni. Sasa napokuja kuwafundisha watu hili somo, naanza na mwanzo sasa kuwafundisha, naanza na mwanzo kuwaelekeza. Ili basi waweze kunielewa na waweze pia kufuatana na mimi pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, pasipo kusinzia. Amina. Aha. Sasa napoanza mwanzo naanzeje? Kwa mfano tunafungua maandiko kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Naanza na mwanzo. Nimekuambia mambo ya kuzingatia ni manne, na jambo la kwanza ni lazima uwe na somo. Jambo la pili lazima uwe na mwanzo wa somo lako. Lazima uwe na mwanzo. Kila kitu lazima ufanye kwa utaratibu. Mwalimu, mhubiri, nisikilize. Lazima uwe na mwanzo. Tuanze. Tunaanza kitabu kile cha Efeso sura ya 10, sura ya 6 mstari wa 10. Msomaji naomba usome.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uwezo wa nguvu zake.
na katika uwezo wa nguvu zake. Hapa nimeanza na mwanzo sasa. Nimesema zijue silaha za rohoni. Naanza na mwanzo. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Endelea, anasemaje hapo tena?
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu. Kumbuka somo linasema zijue silaha za rohoni, na naanza hapo mwanzo. Vaeni silaha zote za Mungu, silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa kinachotuwezesha watu wa Mungu kama kanisa kuzipinga hila za shetani ni silaha za Mungu. Kwa hiyo somo langu linasema zijue silaha za rohoni. Na silaha za Mungu hizi ndio silaha za rohoni. Maana Mungu wetu ni roho. Na kama Mungu wetu ni roho, basi silaha zake pia ni za rohoni, sio za mwilini. Kwa lazima tuzijue hizi silaha. Tukishazijua hizi silaha, tukiwa nazo zitatuwezesha kuzipinga hila za shetani. Na pasipokuwa na hizi silaha hatuwezi kabisa kuzijua hila za shetani. Ambacho kinakuwezesha wewe mtumishi kuzijua hila za shetani ni silaha za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwanzo sasa, unataka ukamate akili za watu na watu wafuatane na wewe kusikilize vizuri, na watu basi waweze kupokea ambacho unakileta kwao. Sasa lazima utengeneze maswali ndani yao, sababu unaposema zijueni silaha za rohoni, sawa? Alafu hapo vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Mtu atakuwa na shauku na kiu ya kujua hizo silaha za Mungu zikoje, na hizo silaha za Mungu tunazivaeje, na hizo silaha za Mungu zinafanyeje kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwanzo sasa wa somo. Amina. Aha. Lazima sasa watengenezee watu maswali kwenye vichwa vyao, sababu unapoleta somo na unavyoanza mwanzo, watu mwanzo wako utafanya watengeneze maswali. Amina. Na kila somo ambalo unaandaa lazima uwe na mwanzo ambao utafanya watu watengeneze maswali ndani yao, ili kusaidie wewe sasa unapoendelea kuwafundisha nati ambazo zimefunga fahamu zao, maswali ambayo wanajiuliza kwenye fahamu zao, basi waweze kujibiwa hapo kwenye somo ambalo umelileta. Kwa sababu unapokuwa na mwanzo tu wenye maswali ndani yao, Basi wanapokuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu, wewe ndio unakuja na majibu sasa. Ehe, unakuja na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nimekuambia lazima uwe na mwanzo wa somo lako, na nimekuonesha hapo namna ya kuanza. Huu ni mwanzo. Nimekupa mfano tu wa somo hilo, zijue silaha za rohoni, na nimekwambia vaeni silaha zote za rohoni. Ehe, kwa silaha hizi za Mungu ukizivaa zitakuwezesha kuzipinga la shetani na ukapokea ushindi. Sasa kwenye somo unaloandaa, kabla hujaandaa lazima uwe na somo, lazima uwe na mwanzo. Lakini pia jambo la tatu la kuzingatia unapoandaa somo lako, lazima uwe na kiini cha somo, uwe na katikati ya somo lako. Amina watumishi, lazima uwe na katikati ya somo lako, uwe na katikati, kiini cha somo ambacho sasa hicho ndo utaingia kuweka na mifano humo ndani, utaweka na maushuhuda humo ndani, utajibu yale maswala ambayo watu wanajiuliza. Kwa mfano kama hili somo nimesema, sijui silaha za rohoni, vaeni silaha za Mungu mpate kuzipinga ila za shetani. Sasa mtu anajiuliza silaha za Mungu ndo zikoje hizo, na nawezaje kuzivaa, na zinafanyaje kazi, na ni kwa muda gani na wakati gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa majibu haya yanajibiwa na kiini cha somo katikati ya somo lako, ambao utapiga na stori ndani humo. Kwa mfano tusome, tunaendelea kusoma hapa, nakupa mfano ile somo. Kwa mfano soma hiyo Efeso hiyo 6 mstari wa 12 kuendelea, anasemaje?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza,
juu ya wakuu wa giza,
juu ya majeshi na pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Sasa hapo unaanza kuwapa watu mwanga wa somo lako. Naelewa? Ehe. Kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, sio vita vya huku nje, ni vita vya rohoni. Kwa lazima sasa sisi tupigane rohoni, na huwezi pigana rohoni kama hauna silaha. Hauwezi pigana rohoni kama hujavaa silaha. Lazima uzivae silaha ili upigane vita vyako vizuri huko rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Hapo unaanza kuingia ndani sasa. Unaanza kuingia katikati ya somo lako. Anasemaje tena 13 anasemaje?
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu,
mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Endelea.
kuyatimiza yote msimame.
Endelea na kutimiza zote, msimame mnapokuwa mmemaliza vita vyote, hakikisheni mnasimama, mnakuwa imara. Sio mnaingia vitani alafu mnapigwa mnarudi nyuma. Mnavyoingia vitani mnahakikisha mnashinda na mnakuwa imara. Na huwezi kuwa imara kama hauna silaha za rohoni. Sasa mtu hapo anaanza kuwa bado ana shauku ya hizi silaha za rohoni ndo zikoje na nazivaeje? Sababu kila mtu anatamani ushindi kwenye maisha yake. Hakuna mtu ambaye hapendi ushindi. Kila mtu anatamani apate ushindi kwenye safari yake. Anasemaje?
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Sasa hapa tunaanza kuzijua silaha, tunaanza kuzipata silaha sasa za Mungu. Tunaanza sasa hapa tunaanza kuona silaha za Mungu zilivyo na zinavyofanya kazi. Naelewa? Hapo ndo naingia ndani ya somo. Nasema amesema hapo basi jifungeni nini?
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Basi simameni hali mmejifunga, hali mmejifunga kweli viunoni. Bwana asifiwe. Sasa naweza kuambia silaha ya kwanza, hapa nasoma sasa silaha ya kwanza ya rohoni ambayo unaivaa, ambayo unakuwa nayo na ambayo pia inakusaidia wewe kushinda vita vyako, na ambayo pia inakusaidia wewe kuwa imara kwenye vita unavyokuwa ukipambana, ni silaha ya kweli.
Amina. Amen.
Silaha ya kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa silaha ya kwanza ya rohoni ni kweli. Na ninaposema kweli, nisizungumzii ukweli, nazungumzia kweli ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli. Maana kwenye Yohana 17:17 amesema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kwa neno la Mungu ndiyo kweli. Sasa anasema simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sasa Paulo alifananisha kweli ni kama mkanda.
Maana uliona wanajeshi wamesimama wamefunga mikanda yao kwenye viuno, kwenye suruali zao. Huo mkanda unawasaidia suruali isianguke wakapata aibu. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unapokuwa umesimama na neno, itakusaidia wewe usipate aibu. Silaha ya neno itakusaidia wewe kuweza kuwa imara na kushinda vita vyako, maana ukishindwa aibu ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno lazima uhakikishe linajaa ndani yako. Lazima uhakikishe unajaza maarifa ya neno ndani yako. Kila kunapokucha, ili uweze kushinda, lazima uhakikishe unaibeba hii silaha ya neno la Bwana sawasawa. Iwe unasoma, iwe unasikiliza mafundisho, lazima ndani yako ujaze neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno linakusaidia wewe kutopata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaanza kuchimba, unaanza kuingia ndani. Hiyo ni silaha ya kwanza. Silaha ya pili anasemaje hapo?
Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Na kuvaa diria haki kifuani. Kwa hiyo watu lazima pia wavae diria haki kifuani. Hii amefananisha haki na dirii. Dirii ni maana yake ni bulletproof. Ni kile kizibao cha chuma kwa Kiswahili wanasema, kizibao cha chuma kile ambacho wanajeshi wakiwa vitani wanakivaa, zikipigwa risasi haziingii, zinagonga, zinafika kwenye hichi kizibao cha chuma, zinaishia hapo, zinagonga, zinateleza, haziingii ndani ya mwili. Kwa haki inafananishwa na bulletproof. Inafananishwa na kizibao cha chuma hicho. Kwa maisha ya haki yatakusaidia wewe kutoweza kupokea hukumu ambazo wanadamu watakutengenezea makosa. Sababu kuna wanadamu ni mafundi wa kutengeneza makosa ili upate hukumu, ili uaibike, ili udharaulike, ili usipate nafasi, ili basi kwenye nafasi ile usipandishwe juu, ili kwenye ofisi ile usiendelee kuendelea mbele, ili kwenye ofisi ile ufukuzwe, ili kwenye kazi ile uachwe, ili kwenye nafasi ile ya heshima ushushwe. Kwa haki itakusaidia wewe kutoweza kupokea hayo maumivu ya watu wanaokutengenezea. Sasa iko hivi, maisha ya rohoni, sawa, ni maisha ya haki. Kwa hiyo hizi silaha anazokufundisha hizi silaha ni maisha ya watu ambao wanatakiwa wayaishi kila siku. Kwa sababu adui leo haji moja kwa moja automatically, yeye moja kwa moja anakuja kupitia watu, lakini pia anakuja kwenye mawazo ya watu, anakuja kwenye nia za watu, anakamata fikra za watu. Kwa kwenye nia za watu na fikra zao huko wanaletewa mawazo na adui ambayo yatasababisha wewe upate madhara. Sasa lazima ujitahidi wewe sasa kwenye safari yako yote ya kufikiri, lazima uhakikishe unakuwa mtu wa haki. Sababu hizi silaha ni lifestyle ya maisha. Sio kwamba nimekwambia kavedri basi unachukua kizibao cha chuma kweli unavaa. Ni lifestyle ya maisha, ni matendo ya maisha ambayo watu wanatakiwa wayaishi. Kwa ukiishi hivi kama ambavyo maandiko yanasema, ukawa ni mtu wa haki, itakusaidia wewe kwenye safari yako nzima ya utumishi, safari yako nzima ya utendaji wa kazi, itakusaidia wewe kuendelea kuheshimika zaidi. Na kila aina ya uharibifu unaoandaliwa hautakufikia wewe. Kwa sababu kila uharibifu utakaoandaliwa ili wewe upate uharibifu, wakija kwenye maisha yako wanakuta wewe ni mtu wa haki. Danieli walitafuta makosa watu ya kumstaki kwa mfalme, walitafuta ili wamstaki, wakatafuta tafuta makosa, lakini wakayakosa kwa sababu alikuwa mtu wa haki. Sasa hata wewe lazima uhakikishe ndani ya maisha yako, kwenye fahamu zako, kwenye akili zako, kwenye nia yako, hakikisha unakuwa mtu wa haki. Hakikisha sio mtu wa rushwa, hakikisha sio mtu wa upendeleo, hakikisha sio mtu unayependa fedha za aibu, hakikisha sio mtu ambaye unaenda kinyume na utaratibu kwa sababu ya pesa. No, hakikisha unakuwa ni mtu wa haki. Kila eneo unakuwa ni mtu wa haki. Kila engo unakuwa ni mtu wa haki. Hiyo itakusaidia wewe pindi ambapo adui anajiinua kwako, itakusaidia wewe kuweza kutopokea hayo, kutopata hayo mashambulizi. Amina mtumishi.
Sasa hapa nakupa mwanga wa namna ambavyo unaweza sasa kuwa unaingia ndani. Na hapa ndio kipindi ambacho unaweza ukaanza kutoa na mifano. Mifano ambayo watu itawasaidia. Mifano ambayo watu itawajenga. Na hakikisha kwenye somo lako lote unalofundisha, hakikisha usianze unafundisha kwa mfano kama silaha za rohoni, alafu unatoka hapo unaingia kwenye sadaka. Somo hilo unatoka hapo unaingia kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Tuseme lugha nyepesi. Unatoka unaingia kwenye ndoa. Somo hilo moja tu, mandazi, somo limeandikwa silaha, zijue silaha za rohoni. Alafu unatoka kwenye hilo somo, umo ndani ya somo unaingia kwenye ndoa, unaingia kwenye sadaka, unaingia si huku, unaingia hakikisha una focus, unaandaa somo ambalo ni hilo hilo lina focus, ni mifano inayotoka kwenye mifano inayotoka kwenye hilo somo, ni mifano inayoendana na somo hilo. Hakikisha watu unawapa kitu kimoja, kitu kizima ambacho kitawasaidia. Watatoka watu na kitu ambacho wanatoka nacho, wanaenda nacho, wanafikiri. Yaani sababu ukileta leo umefundisha silaha, unaingia ndoa, unaingia tena sadaka momo, itawachanganya watu kutotoka na kitu kimoja. Kwa lazima uhakikishe somo lako lote unalofundisha unakuwa na kichwa cha somo ambacho kinaendana na maandiko ya somo, ambacho kinaendana na mifano unayokwenda kuitoa humo ndani ya somo. Lazima uwe na mwanzo wa somo, uwe na kiini katikati ya somo lako. Lakini huko kote unapita pakiendana pakiuana na somo lako. Usiende nje ukaluka luka, hiyo inachanganya watu. Itafanya pia watu wasikuelewe kwa uzuri. Itafanya pia watu umakini wao upotee. Amina watumishi. Kwa lazima uhakikishe sana somo lako linakuwa ni hilo moja. Unafundisha kitu kimoja, kinakuwa na mifano mingi, kinakuwa na vipengele vingi, ila ni kitu hicho kimoja. Anasema ndio kusemaje hapo?
Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa Injili.
Na kufungua miguu tayari patao kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima sasa hapa bado tunaingia ndani ya somo. Amina. Bado tunaingia ndani ya somo. Kwa lazima watu wahakikishe wanafungia miguu yao tayari wa Injili. Lazima uhakikishe sasa kwenye safari yako nzima ya maisha mtumishi wa Bwana, lazima uhakikishe Injili inakuwa ni nyepesi kwako. Yaani sio kwamba kwenda kushuhudia au kwenda kuhubiri au kuwaambia watu habari njema ni mpaka ulazimishwe, ni mpaka uvutwe vutwe, ni mpaka ushikwe mikono. Hapana, lazima uhakikishe sasa miguu yako iwe tayari kwenda kuhubiri Injili. Hii ni silaha sasa. Unapoenda kuhubiri Injili kwenye ulimwengu wa leo, ni kama umevaa buti ambayo itakusaidia kupita kwenye miiba na pasipo kupata madhara. Unajua kuna mambo mengine huwa yanaondoka kwenye maisha yetu kwa sababu tumeenda tu kumshuhudia Yesu. Unapoenda kushuhudia huko, unapoenda kumhubiri Kristo, itakusaidia wewe kujiona wewe ni mtumishi. Hata kuna saa hivi unataka kurudi nyuma, unakumbuka mimi ni mtumishi wa Mungu. Hiyo itakusaidia wewe sasa kuweza kusimama pia imara, kuweza kuvuka kila vizingiti na kila mitihani ambayo adui anaileta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nakupa na kufundisha. Siwezi kufundisha somo lote kwamba sijui silaha za rohoni alafu nikafundisha lote. Hapa nakupa mifano ambayo itakusaidia sasa kutenda kwenye somo langu. Nimekwambia lazima uwe na somo, uwe na mwanzo, uwe na kiini. Sasa hapo kiini unaingia ndani. Sawa? Lakini jambo la tatu la kuzingatia, lazima uhakikishe una mwisho wa somo lako. Lazima uhakikishe una mwisho wa somo lako. Ni jambo la ngapi nimesema? La kwanza uwe na somo, la pili uwe na mwanzo, la tatu uwe na kiini, la nne uwe na mwisho wa somo. Uwe na namna ambavyo unamaliza. Na kuna wengine mna masomo ambayo ni endelevu, yanaendelea. Kwa lazima pia uhakikishe unamalizia, unatenga unamalizia wapi. Unapoenda kumalizia huo mwisho utasaidia sasa kukamata fahamu za watu, kuwasogeza watu mbele za Mungu, kuwasogeza watu kwenye uso wa Bwana, kuwasogeza watu kwenye namna ya wao wenyewe, kila mtu mmoja ndani ya ibada aweze kuona yeye ana thamani, anatakiwa aende mbele za Mungu kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukamalize kwa mfano tunafanya mwisho wa somo hili sasa. Kwa sababu nimekuambia lazima uwe na mwanzo, uwe na Kiini, uwe na mwisho wa somo. Mwisho wa somo tunamaliza, sawa? Nataka kufundisha hapa kwa mfano sasa, nakupa mfano tu kama somo kama hili kwa mfano namaliza, unamalizaje? Twende kusoma Korinto. Kitabu cha Korinto wa pili, kitabu cha Korinto wa pili, nafungua Korinto wa pili, sura ya 10 mstari wa kuanzia wa 4 na 5. Korinto wa pili sura, nasema mstari wa 4.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Kumbuka hapa tunaenda kumaliza mwishoni mwa somo. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Maana zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zote ambazo tumejifunza hapa, maana kule umeeleza silaha zote, sawa? Alafu unafika mwisho kumaliza sasa kwamba silaha zote ambazo tumejifunza hapa hazina uweza katika nguvu zetu wanadamu, zina uweza katika Mungu na hata kuangusha ngome. Hizo ngome ni ngome gani? Anasemaje 5 hapo?
Tena anasema tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ngome ambazo hizi zinaangushwa na silaha za Mungu ni ngome za mawazo, ambazo adui anaziinua ndani ya watu. Inawezekana hata wewe pia kuna wakati adui ameinua ngome za mawazo ndani yako mabaya, ameinua mawazo siyofaa ndani yako. Hii ni sana wakati wa kumwambia Bwana, naomba sasa nisaidie na mimi kuzivaa hizi silaha, na mimi niishi maisha yanayokupendeza. Hii ndani yangu kila ngome za mawazo ambazo adui amezijenga zikaondoke zote, zikaangushwe zote, na ziangusha zote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unamaliza mwishoni hapo sasa wa somo. Sababu lazima uwe na mwanzo, uwe na kini, uwe na mwisho. Huo mwisho utakusaidia wewe kufanya watu watoke wanakumbuka kitu, na pia wana shauku ya kupata hicho kitu ambacho umewafundisha, kufanyia kazi kitu ambacho umewafundisha. Sababu unafundisha watu faida na madhara. Kwa kile ambacho umewafundisha watu wake nacho na wakawe na shauku ya kukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu. Kama zinaweza katika Mungu, lazima uhakikishe unakuja kwa Mungu huyu mwenye uwezesho wa silaha zake, ili unapoishi hizo tabia, unavyoishi maisha ya rohoni, unavyoishi maisha ya rohoni, lazima uhakikishe unarudi kwa Mungu wa rohoni ambaye yeye ni roho, ambaye ndiye anaweza kuwawezesha watu kuishi maisha ya rohoni, na anaweza kuwawezesha watu kuvaa silaha za rohoni, na anaweza kuwawezesha watu wakaweza kupata ushindi. Lazima urejee kwa Mungu. Ukiutaka ushindi, lazima urejee magotini pa Bwana, ambapo atakusaidia wewe kuweza kuwa imara na kushinda vita zote ambazo unakutana nazo. Na pia unazivaa silaha kwa wepesi, kwa sababu umerudi kwa Mungu ambaye ndiye anawezeshaga silaha zake. Maana silaha zake zinauweza katika yeye. Unapomfuata yeye, hizo silaha anaziwezesha ndani yako, anaziwezesha ndani yako, na kisha unatembea nazo kwa ushindi, na unatoka hapo unakuwa mshindi siku kwa siku, na unaendelea kukua siku kwa siku, unaendelea kuwa unaongezeka siku kwa siku. Na kama ilibidi upande cheo, unapanda cheo hatua kwa hatua. Ilibidi uendelee, basi unaendelea hatua kwa hatua. Hivyo lazima urudi kwanza magotini pa Bwana. Amina watumishi. Kwa hiyo unaomba simama, unaweza kwamba tusimameni, watu wakasimama. Kwamba hii ni sana wakati vita vyetu lazima tushinde. Na ile tushinde lazima turudi kwa Mungu aliye muumbaji. Turudi kwa Mungu mwenye uwezesho na silaha zake. Lazima turudi. Kila mmoja tamani kuona unashinda kwenye safari yako. Na ile ushindi lazima uwe na silaha. Hii silaha zifanya kazi kwako kwa urahisi, lazima urudi kwa Mungu mwenye kuwezesha silaha hizo kwa urahisi zifanye kazi ndani yako. Mahali hapo ulipo simama na uweze kumwambia Bwana, naomba unirejeshe ule wepesi wa kutembea na silaha zako. Naomba uwezeshe ndani yangu wepesi wa kutembea na silaha zako, ili nikauone ushindi, nikauone ushindi kwenye safari Yangu nzima ya imani nikauone ushindi. Hebu tamani kumwambia Bwana akuwezeshe, tamani kumwambia Mungu akusaidie kwenye kila engo ya maisha yako, kila engo ya safari yako, kila engo ya shughuli zako, kila engo ya huduma yako, uweze kuwa mshindi. Na ili uweze kuwa mshindi, lazima uwe na silaha. Na ili uweze kuwa na silaha zifanye kazi vizuri ndani yako, lazima Bwana awezeshe. Kwa mwambie Bwana akuwezeshe. Jumapili ya leo, Jumatano ya leo, sio ni Ijumaa, sio ni semina, mwambie Bwana kwenye siku ya leo akuwezeshe, akuwezeshe kutembea na silaha zake kwa wepesi, na hizo silaha zikawa na uwezesho mkubwa wa wewe kushinda kwenye safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili tabia zile za rohoni iwe ni rahisi wewe kuziishi, inakuwa rahisi wewe kuzitenda. Amina tumishi. Sasa nimekuwa na vitu vingi ambavyo nimekufundisha hapa, nimeenda pia parefu, nimekufundisha mwanzo kina mwisho. Kwa lazima somo lako lieleweke, na katika somo hili sijatoka nikiingia kwenye sadaka, nikiingia kwenye ndoa, nieleze tu habari za silaha za Mungu ili watu wazijue silaha na pia wajue silaha hizo hawazipati kwa nguvu zao, wanazipata kwa kuja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuambia kuna silaha za rohoni na silaha hizo unawatajia, na baada ya hapo unaambia silaha hizo hazipatikani kwa nguvu zako, bali zinapatikana kwa Mungu. Kwa lazima sasa watu waje kwa Mungu ambaye anawezesha hizo silaha ziwe na nguvu, na vivyo anawezesha watu waweze kuzitumia hizo silaha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mwinjilisti Charles Anicet Salamba, niko na mama watoto hapa. Mungu awabariki sana. Mungu wa mbinguni azidi kuwainua. Bwana wa mbinguni azidi kuwatia nguvu katika safari yenu ya utumishi, safari zenu za huduma. Mungu awakumbuke. Bwana azidi kuwainua zaidi, mkawe wazuri zaidi madhabahuni, mkafundishe vitu vinavyoeleweka. Yes, na Bwana akaendelee kuwatumia siku na siku na siku na siku kwa utukufu wa jina lake. Nimeombea hayo, nimewafundisha hayo. Mungu wa mbinguni awabariki. Muwe na siku njema, siku yenye baraka, yenye amani tele. Mke wangu, una jambo la kusema? Amina. Mungu wa mbinguni awabariki. Haleluya. Siku njema kwako. Haleluya.